Wekundu wa Msimbazi Simba Sports leo wametangaza rasmi ni lini wanazindua wiki ya Simba, lakini kubwa kuliko yote ni lini watafanya, lakini kubwa kuliko yote ni lini watazindua pia jezi za Simba, maana washabiki wa Simba wanasubiri kwa hamu ili jezi hizo wazivae Agasti 3, siku ya Simba Day. Leo uongozi wa Simba umekata kiu ya mashabiki baada ya kutangaza rasmi kwamba jezi za Simba zitazinduliwa siku ya Jumatano ya Julai 24 Morogoro katika hifadhi ya Mikumi, lakini wiki ya Simba itazinduliwa Morogoro mjini stendi ya zamani. Simba Sports wataondoka hapa kwa treni ya SGR kuelekea Morogoro na baadaye kuchukua magari kuelekea Mikumi. Huyu hapa ni Ahmed Ally akieleza utaratibu mzima.
Na tamasha hili kila mmoja anafahamu ndio tamasha kubwa la mpira wa miguu linalohusu klabu moja barani Afrika. Afrika nzima hakuna klabu yeyote yenye tamasha kubwa mithili ya tamasha la Simba. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajivunia sisi kama Simba, kwa sababu kufika kwake hapa umepitia michakato mingi na hatimaye leo hii limekuwa ni tamasha kubwa, limekuwa ni tamasha bora, limekuwa ni tamasha maarufu. Na tamasha hili kwa ukubwa wake linaingia katika maajabu saba ya dunia. Aidha yawe nane ya dunia au moja liondoke liingie Simba Day kutimiza maajabu saba ya dunia kutokana na ukubwa wake, kutokana na ubora wake, kutokana na utofauti wake. Lakini hii tamasha la Simba Day linaingia katika urithi wa dunia. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeanzishwa, vinaendelea na vitaendelea kukua. Maana yake ni kwamba watakaokuja miaka mingi baadaye wataikuta Simba Day, maana yake watarithi na inaingia moja kwa moja kwenye urithi wa dunia. Lakini kwa ubora wa tamasha hili na ukubwa wa tamasha hili linapaswa kuingizwa kwenye kitabu cha Guinness Book of History, kwa sababu hakuna tamasha lolote duniani la ngazi ya klabu ambalo lina ukubwa na ubora kama tamasha la Simba Day. Kwa hiyo ni tamasha ambalo linahitaji kupata sifa zote nzuri na sifa zote kubwa. Kuelekea katika siku hii ya Simba Day, kawaida yetu tumekuwa na wiki ya Simba, na tunapoelekea tutakuwa na msimu wa Simba, kwa sababu matukio yamekuwa mengi ambayo yanapelekea hata wiki ya Simba yenyewe inakuwa ndogo. Maana yake ni kwamba sasa tunakoelekea huko tutakuwa na msimu wa Simba ambao unaweza ukachukua siku 30 ama wiki ikachukua siku 14, ili mradi tuweze kupata siku nyingi za kufanya matukio ya Simba Sports Club. Katika wiki ya Simba safari hii, kama ambavyo ameeleza mtendaji mkuu ya kwamba tunakwenda kufanya uzinduzi mjini Morogoro, kwa maana Morogoro mjini, na baada hapo tutakwenda kwenye hifadhi ya mbuga za wanyama ya Mikumi. Hapa ziko dhana mbili. Ya kwanza ni hamasa, ambayo hiyo ni yetu sisi Simba Sports Club kwa ajili ya kutengeneza mvuto kuelekea kwenye tamasha letu. Lakini ya pili ni kuunga mkono juhudi za serikali za kutangaza utalii wa ndani. Na utalii wa ndani tunaotangaza hapa, hatuwahamasishi tu watu kutoka mataifa na mabara mengine kuja kwenye utalii. Tunafanya hivi kuwahamasisha Watanzania wenyewe kwenda kufanya utalii. Kwa wingi wa Watanzania tunaoishi Tanzania, kila mmoja akijiwekea utaratibu wa kutembelea hifadhi za taifa, manake ni kwamba Tanzania itajiingizia mapato mengi kwa kutumia sisi wenyewe kufanya utalii wa ndani. Ndiyo maana tukasema safari hii uzinduzi wa wiki ya Simba, twende Mikumi, twende tukawaambie Watanzania ya kwamba kuna hifadhi na ni karibu, Panafikika na kiingilio chake ni rahisi mno, ni shilingi 5,900 kwa Mtanzania. Hakuna Mtanzania ambaye anakosa fedha hiyo. Sasa kuna wengine wakisikia utalii wanajuaga ni mamilioni ya fedha, kumbe ni hela dusko dusko. Sasa wanapataje hiyo taarifa? Ni lazima Simba Sports Club tuingie miguu miwili kuhamasisha hili jambo ili utalii uweze kukua. Lakini aspect nyingine ni kutangaza bidhaa mpya ambayo imeingia Tanzania. Hapa naizungumzia treni ya umeme Joshua Mutale ama SGR. Kwa nini Simba Sports Club tumeamua kwenda Morogoro kwa kutumia SGR? Kwanza ni bidhaa mpya ambayo haina muda mrefu tangu imeanza, na bidhaa mpya lazima ipigiwe kelele, na mpiga kelele ni nani? Ni sisi Simba Sports Club ambao ndio wenye hii nchi ya Tanzania. Lakini kama haitoshi, huu ni mradi mkubwa mno serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamewekeza. Hasa ni muhimu sisi tukabeba jukumu hilo na ubalozi huo wa kuwaambia Watanzania kuhusiana na mambo makubwa ambayo yamefanyika katika mradi huu. Ni mradi mkubwa mno, ni mradi wa kipekee mno, ni mradi mzuri mno. Fedha nyingi zimeanguka hapa kuhakikisha kwamba mradi huu unasimama sawa sawa. Kuna mwingine anaweza akafikiria ni jambo la kawaida tu, lakini ni kuhakikishieni tu ya kwamba mradi huu wa SGR ni moja kati ya miradi mikubwa vibaya mno, na sisi kama Simba Sports Club ni lazima tupige kelele kuwaambia Watanzania kwamba wasichukulie poa poa, ni jambo kubwa limefanyika na ni lazima tuipongeze serikali yetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuhakikisha kwamba mradi huu unasimama. Na kwa kipekee kabisa nikupongeze mkurugenzi Kadogosa. Tangu mradi huu unaanza, yeye akiwa mkurugenzi mpaka hii leo mradi unasimama, yeye akiwa mkurugenzi. Maana yake ni kwamba nchi ilimwamini na ikamwamini mpaka amesimamia mradi mkubwa kama huu mpaka umekamilika hii leo. Tangu mimi nikiwa mwandishi nguli nchini Tanzania hapa, Kadogosa alikuwa mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania, wakati mradi kipindi hicho bado upo kwenye imagination. Hakuna mtu anadhani ama anafikiria kwamba Tanzania itakuja kuwa na reli na treni ya umeme. Jambo limekwenda chini ya Kadogosa na jambo limesimama chini ya Kadogosa. Kusema kweli, anastahili pongezi kubwa, anastahili sifa kubwa, anastahili heshima kubwa mno kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya. Na nyewe mnajua nafasi zao hizi ni leo wa kesho wa, lakini kwa kipindi chote hicho Kadogosa amebaki kwenye nafasi hiyo mpaka hii leo Watanzania wanasafiri kwa dakika 90 Dar es Salaam Morogoro. Tusemeni hongera sana Kadogosa. Ndugu zanguni, tarehe 24 Simba Sports Club tunaitumia treni ya SGR kuelekea Morogoro kwenda kufanya uzinduzi, na sisi ndio inakuwa timu ya kwanza kufanya jambo hilo kwa ukubwa wake. Unaweza ukafanya, lakini kufanya kwa ukubwa wake ni sisi Simba Sports Club ndio tumefanya kwa ukubwa huo, na tunafanya kwa ukubwa kwa sababu huu ni mradi mkubwa. Kwa hiyo lazima vitu vikubwa viwili viende sambamba. Mradi mkubwa kama huu uweze kuja kufanya jambo la kitoto. Kwa hiyo Simba Sports Club tunalifanya jambo hili kwa ukubwa wake kuhakikisha kwamba dunia nzima inatambua kwamba Simba imesafiri na SGR, lakini dunia vile vile inatambua ya kwamba Tanzania kuna treni za umeme. Ile treni ambayo tulikuwa tukiiona Ulaya ipo Tanzania hivi sasa.
Ndugu zanguni, safari yetu itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi huu wa saba na treni itaondoka Dar es Salaam saa 12 asubuhi. Muda wa kuwasili kwa maana ya reporting time ni saa 11 kamili asubuhi. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba ukichelewa umeachwa. TRENI HII NI KAMA RATIBA YA MAZISHI, muda wa kuzika ukifika watu wanaondoka. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wote ambao wanataka, wanatamani na wanataraji kuungana nasi kuelekea Morogoro, kufika hapa ni saa 11 asubuhi na kuondoka ni saa 12 asubuhi. Tutafika Morogoro majira ya saa 1:30. Ndivyo mkurugenzi, eh? Tukishafika Morogoro, kabla ya kuondoka kwanza hapa Dar es Salaam tutakuwa na shughuli kidogo fupi chini hapo kwa ajili ya kuamshaamsha na kuwaamsha Watanzania na kuwaambia Watanzania kwamba mnyama anakwenda kupanda treni kuelekea Morogoro. Mpaka sasa tumekodi behewa tatu kwa ajili ya wanasimba, na kwa mapenzi makubwa ya Simba Sports Club na mashabiki wake hakutakuwa na nauli kwa shabiki ambaye atakuja. Maana yake ni kwamba kwa hiyo kila shabiki wa Simba ambaye anahitaji kuandika historia hii ya kusafiri na SGR, historia ya kwenda Mikumi, historia ya kwenda kuzindua Simba Week Morogoro, basi afike hapa saa 11 asubuhi akiwa na jezi yake ya Simba Sports Club. Atapewa utaratibu, atakabidhiwa tiketi, ataelekezwa mabehewa maalum ya Simba Sports Club kwa ajili ya safari yetu. Mabehewa yetu matatu yatakuwa ni maalum kwa ajili ya wanasimba. Behewa namba 1 litaongozwa na King Faida. Maana yake ni kwamba ukiwa kwenye behewa hilo hauruhusiwi kukaa, ni kucheza kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Behewa namba 2 litakuwa ni behewa ambalo litaongozwa na Malaika Band. Huko itapigwa ngoma kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka tunafika Morogoro. Ukikaa tunakunyanyua kwenye siti. Tunataka safari iwe imechangamka mwanzo mwisho. Behewa namba 3 litakuwa na wale watu ambao hawataki shida, yaani wametulia kama wanasikiliza misa. Wao hawasikilizi ngoma, hawafanyi chochote, wanakuwa wametulia, wanaendelea na safari. Hilo ni behewa namba 3. Lakini uhitaji umekuwa ni mkubwa sana. Kabla hatujatangaza rasmi, tayari watu walishaanza kupata fununu na watu wengi wameonesha uhitaji wa hali ya juu mno, na kwa mantiki hiyo tunalazimika kuongeza behewa jingine la 4, tuwe na mabehewa 4 ili tuweze kwenda wanasimba wengi. Na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Vodacom, ametudhamini hapo, na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Mbet, mdhamini wetu mkuu, na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Pilsner, kinywaji maalum cha Simba Sports Club, na tunafanya haya kwa sababu tumewezeshwa na TTB, ameweka hela ya maana hapo. Kwa hiyo hatushindwi Kuwasafirisha wanasimba. Na tukifika Morogoro, Justin Mwakitalima jiandae, please, na yuko pale, utakunywa mpaka ushangae. Uhitaji ni mkubwa sana na wanasimba wengi wanatamani kwenda Morogoro, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kusafiri wanasimba wote. Kwa hiyo atakayepata nafasi sawa, atakayekosa nafasi sawa, lakini ukikosa nafasi ya kulipiwa na Simba Sports ni ruksa kujikatia tiketi yako, ni shilingi 13,000 kwenda, 13,000 kurudi, shilingi 26,000. Twende tukafurahie pamoja Morogoro. Na ikitokea umekosa nafasi ya tiketi kutoka Simba Sports Club, usikasirike. Hata uji wa msibani sio watu wote huwa wanapewa vikombe, kuna wengine wanakosaga. Kwa hiyo ukipata tiketi sawa, shukuru Mungu. Ukikosa shukuru Mungu, rudi nyumbani. Usianze nimeamka, nimedamka. Rudi nyumbani, kasubiri matukio mengine. Tuna matukio mengi Dar es Salaam, au la, jilipie, twende tukafurahie pamoja Morogoro. Wela. Tukifika Morogoro station Kihonda pale, tutakuta wanasimba wenzetu wamekuja kutupokea kutoka Morogoro. Na kwa hapa niwapongeze na kuwashukuru matawi ya Simba Morogoro, yamefanya kazi kubwa ya kuandaa jambo hili. Kwa hiyo tukifika Morogoro kutakuwa kuna magari ya kutosha yapatao 1,000 kwa maana ya kosta.